Wananchi leo ndo leo, cheki hilo vibe kwanza we.
Leo ndo leo, leo kivumbi na jasho. Leo ndo leo, leo kivumbi na jasho. Hatuna majirani sie, hatuna majirani sie, hatuna majirani sie, hatuna majirani. Ndo kwani na majirani ambao ni mzurulaji?
Sasa majirani hamna, watani wenu si majirani sasa?
Hatuna majirani. Wako wapi sasa? Wamerudi kutoka wapi?
Walikuwa Morocco.
Wamerudi na nini? Wamerudi na nini? Na aibu?
Aibu gani?
Hauna mabegi yao?
Kwa sasa wewe unawaambiaje? Kwa wao wamerudi na nyie hamtaki ujirani nao kisa wamepoteza mchezo wao.
Kwanza nachowaomba kwanza kuanzia sasa hivi, yani Yanga ikiwa inacheza kama wataki kuja kuiangalia hapa Taifa, waache TV zao waangalie, wapo wachukue formula kwetu. Ili kwa nini tumefika safari hii, yani tumefika kwa nusu finali.
Tuzungumzie mchezo wa leo Young Africa dhidi ya Rivers United. Kwa upande wako naona hili vibe la kufudhu hatua ya nusu fainali ni kubwa, lakini hebu tuangazie huu mchezo ulikuwa ni mchezo wa aina gani kwa upande wako?
Ulikuwa ni mchezo mzuri, ulikuwa ni mchezo mzuri ambao kwamba yani wale watu jinsi walivyokuja, kwa sababu pale sio kwamba walikuwa wako peke yao, walikuwa wako na majirani ambao hatuna ujirani nao, walikuwepo pale.
Wakina nani? Walikuwa wapi sasa?
Walikuwepo pale, kwani walioposti kile kiklipu wanasema kwamba oh, River tumeibiwa, akaposti nani?
Lakini uwanjani si mlikuwa nyewe wawili tu.
Wewe ndio unasema tuko wawili, lakini kwenye macho, ukiwa na macho mengine ya ziada unaona kwamba tuko wawili, walikuwa wako wawili. Yani pale zilikuwa ziko timu mbili pale. River na wengine.
Kwa hiki kipigo alichoonyeshwa Rivers na huu mpira alioonyeshwa leo Rivers ni unatosha kabisa mwananchi kujigamba kufudhu hatua ya nusu fainali na kuwakuta wale mababelo waliokuwa.
Kwanza katolewa River United, lakini wanaumia wao. Yaani wao ndo wanaumia, sio River. Yaani River wenyewe wana furaha na burudani kwa sababu walijua tayari washapoteza, ila wao ndo wanaumia.
Kumbe
Kwani tumefika hapa? Kwa nini wananchi wamefika hapa? Lakini ukiambia kwamba timu ya wananchi ni ya wananchi.
Wao walikuwa wanataka leo mpoteze.
Yaani ndo malengo yao. Lakini kwa kudra za Mwenyezi Mungu, dua la mwewe alimpati kuku.
Dua la mwewe
Alimpati kuku.
Tulipoanza mpaka mlipofikia hivi sasa hatua ya nusu fainali mnaenda kufudhu. Kipi ambacho mmekiona na mmekichukua mnaenda kuingia nacho na labda mnatamani Nabi aende kukisuruhisha ili kuweza kuwalinda zaidi katika hatua ya mbele?
Mimi nachoshukuru kwanza Profesa Nabi, yani kwanza usiite Nabi, ita profesa. Yani profesa yule, unakosea sana. Kwanza yani natakuwa kwanza inabidi utoze file, lete buku hapa. Umemkosea heshima Nabi. Kwa sababu sasa ni hapo unaposema Nabi yule anaitwa Profesa Nabi. Yani yule pale kwanza, yani sasa hivi si umeona mchezo umechezwa hapa? Kasha sahau kama alitumia formula gani. Kasha sahau. Yani sasa baada ya mechi ndo unajua kwamba anakuja na formula. Ila hii ya leo kasha sahau. Ukimuuliza Nabi useme kama ulitumia formula gani, unasema sijui. Yani anabadilika kama kinyonga. Yani kinyonga sio wanasema kana rangi 7, ila Nabi ana rangi 14. Yani hazoeleki. Hatabiliki. Yani muda wote anakuadhibu, yani muda wote anafanya hivi, na kila anachokifanya kinakuwa kinatiki.
Salamu ni zipi sasa kwa watani? Wao wamesharudi, wameagana na michuano rasmi ya klabu bingwa barani Afrika na nyinyi mmefudhu rasmi michuano ya shirikisho barani Afrika. Salamu zenu ni zipi kwa upande wao?
Ndio maana nimekuambia toka mwanzo nikasema kwamba kuanzia sasa hivi, yani kama wanashindwa kuja kuiangalia timu hapa kujifunza kwamba sisi tunafanya nini ili mpaka tunafuzu, wakae kwenye TV zao kama wanaona aibu, ila wasione aibu. Sisi wananchi sisi ni waungwana. Yaani sisi ni waungwana, tunawakaribisha kila mtu aje ajifunze. Yaani natakuwa uje ujifunze. Yaani ukijifunza unapata kitu. Yaani wasiogope
Wajifunze ili wajiandae na msimu ujao.
na msimu ujao, kwa sababu wao hapa kwanza sasa hivi, yani ukiwaona airport inabidi wakamatwe, wanaenda wapi? Labda enda airport ile ya kushushia mizigo ile.
Wao hawaruhusi kukanyaga.
Wakanyage wanaenda wapi? Wanaenda wapi? Wewe kwa mfano kama wewe nakuuliza wewe kama ni wewe ndo wale, unakanyaga ule uwanja, unaenda wapi?
Si wanaenda labda Mwanza, wanatulia na airport.
Ni Mwanza ni wapi? Sasa ndo wanaenda kufanya kazi sasa. Unajua yani ndugu yangu, yani mimi sometimes napata na hasira. Sasa ushasema Mwanza, Mwanza sasa kwanza kama mimi ningekuwa kocha, yani nawapigisha kwata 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 mpaka Mwanza kwa mguu ili wakome. Kwa nini nyie kila siku mna nani mnaishia hapa? Yaani kila siku robo, kila siku robo, kila na ndio maana kwamba nasema kwamba Sakho ni mjanja sana na akili. Alisema hivi, Yaani sisi robo zetu tunazozifika, Yanga akifika nusu finali yani hazina thamani. Yaani hazina thamani na mpaka sasa hivi hazina thamani. Walimtukana wengine, oh sijui Sakho na utakuwa mnataka kwenda huko, sijui nini na nini, wengine wakampongeza kweli unachokiongea kiko sahihi, lakini kwamba yani ukweli ndio huo. Yaani ukweli ndio huo. Sakho ndo mchezaji mzuri pale katika Wazurulaji FC, Wadangaji FC.
Macho na akili yao sasa wanakuja kuangazia ligi pale palipobaki, yale mapengo yaliyobaki, lakini kubwa zaidi michezo inayokabili FA Azam Sports Federation, ambapo wanaenda kukutana na Azamu na nyinyi mnakutana na Singida. Lengo lao kubwa kukutana tena na nyinyi pale, waja leo waondoka leo Tanga, pengine labda mnalipi?
Siku hizi kwanza hiyo kauli ifute, siku hizi haipo.
Kauli gani?
Ya waja leo waondoka leo haipo siku hizi, washakwambia wenyewe. Wakwambia njoo uhamie. Yaani njoo uhamie. Kwa hiyo sasa sisi tukifika pale sisi tunahamia. Yaani pale, yani ndio maana nasema hivi, namuomba Azam. Azam. Na kuomba kwa kura za Mwenyezi Mungu, niachie mai wangu.
Azam wakuachie?
Aniachie mai wangu.
Mai wako mwenyewe.
Yaani aniachie mai wangu.
Unamtaka?
Yaani namtaka kwa udi na uvumba.
Au una kisasi naye?
Nataka nimuonyeshe kwamba mpira unachezwaje, kwa sababu ile siku huyo kiongozi wao wanamuita Mangungu alipiga simu akaomba, jamani naombeni hiki ndo kibarua changu, nilisema kwamba naifunga Yanga.
Siku ya dabi.
Yeye nakwambia hebu na hiyo siri nakupa. Sasa mbona napenda kufichua vitu bwana? Oh bwana, naombeni mnindie kibarua changu. Kwa hiyo tukasema ah basi haina shida. Kwa hiyo tukakaa na wachezaji, jamani wachezaji, tunataka jambo, yani neno moja tu mtuambie. Mnataka kumfunga Simba tukafungwe na Liver au mnataka tufungwe na huyu tukamfunge Liver? Wase wataka tukamfunge Liver, ah basi chezeni kwa kukamilisha ratiba. Yaani kwa nini? Kwa wale wamecheza kukamilisha ratiba. Yaani si ile mechi tumecheza kukamilisha ratiba. Tumecheza kukamilisha ratiba.
Kwa mnamwambiaje? Kumbe ajitahidi ili aje.
Yaani ndio maana nasema hivi, namuomba Azam kwa udi na uvumba. Azam, niachie mai wangu. Yaani aje akione cha mtema kuni kilichomtoa kanga manyoya.
Haya bwana, maandalizi mema.
Asante sana.